Amani na rehema za Mwenyezi Mungu ziwe nanyi. Walimwengu, ni vyema tukaweza kufahamu mambo fulani fulani ambayo hayajulikaniki vizuri. Sasa huu uwe ni ujumbe, kila nafsi ni wajibu kutambua yafuatayo. Kwanza ni lazima tuelewe kwamba katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu mwanadamu ni kiumbe bora kuliko viumbe vyote alivyoviumba, kuliko hata malaika, kuliko hata majini. Kwa ufupi tu ni kwamba mwanadamu wa kwanza kuumbwa ni Adamu. Lakini Adamu ni nani? Maelezo yake ni marefu, lakini kwa ufupi ni kwamba Mwenyezi Mungu alijiumba yeye mwenyewe. Baada ya kujiona kwamba alikuwa peke yake, akaona kwamba anafanyaje. Kwa hiyo alichokifanya yeye ni kuufinyanga udongo mfano wa mtu, akapulizia roho. Sasa ile roho ambayo alikuwa ameipulizia, maana yake ni moyo wake mwenyewe. Moyo ni mbegu. Kwa hiyo mfano wa mtu, mtu inasimama badala ya Mungu. Kwa hiyo ni Mungu tu. Kwa hiyo hapa nituonyesheni mawe uendelevu kwamba alimuumba Mungu mtu, yaani maanake kwamba yeye mwenyewe ni nambari moja na kile alichokiumba nambari mbili. Ndio maana halisi na ubora wa mwanadamu. Kwa hiyo mtiririko wa kuumbwa na uendelevu moja kwa moja. Kwa hiyo sisi ni familia ya kwake yeye mwenyewe, na katika video za nyuma nilishazungumzia kwamba Anzania maana yake kwamba duniani aliumba watu sita na kule kwake akamuumba Nabii Isa kumkamilisha. Kwa hiyo tukawa sita. Maana yake kwamba na yeye mwenyewe ni saba. Ndio maana nchi ya Anzania ambapo aliteremka akafanya uumbaji inaitwa Anzania. Kwa hiyo ubora wa mwanadamu uko hapo, na baadaye mtakuja kuona uendelevu kwamba kuna kitu ambacho malaika na majini hawakujua. Hata pale walipolaniwa majini na Nabii Sulemani, kwa sababu alikuwa anajua kuzungumza lugha ya kimajini, majini wakatumia nafasi hiyo kumwambia Nabii Sulemani aombe radhi, kwamba wao wanaomba radhi wasamehe. Na Mwenyezi Mungu baadaye alipomjibu Nabii Sulemani kwamba waambie wakasujudie kaburi la Adamu, wao walidharau kuona kwamba Adamu ametangulia mbele ya haki, iweje waende wakasujudu kwenye kaburi? Lakini huo ni manake ni giza, hawakuelewa. Hawakuelewa. Na hata pale malaika waliposema kwamba Mwenyezi Mungu alipowaambia kwamba nitamuumba mwanadamu atakaye kuja kuwa mmiliki wa dunia, nadhani wao walimuuliza maswali kwamba itakuwaje binadamu huyu ambaye atakuwa na uhalifu, anafanya mauaji, vitendo vichafu na nini, akawa yeye ndio mmiliki wa dunia. Baada ya kujiona wao ni watiifu, watakatifu, Mwenyezi Mungu aliwajibu kwamba mimi ninayajua msiyoyajua. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo malaika hawajui na kuna vitu ambavyo majini hawajui. Sasa na sisi binadamu ndo kabisa kuna mambo mengi ambayo hatuyafahamu. Na kutokana na hilo, kwa sababu tunaishi bega bega kwa bega na majini ambao wao wanakula sahani moja na sisi, kwa hiyo ndo tumezidi kabisa vitu vingine kujikanganya na kutoelewa. Sasa haya yafuatayo ni lazima tuweze kuyajua. Jambo la kwanza ni lazima tuelewe hivyo kwamba mwanadamu sisi ni watu ambao ni bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na vile vitu ambavyo tunavifanya fanya vingi, na ndio maana akatuwekea adhabu kwa sababu tunamdhalilisha Mwenyezi Mungu, na kama tungejitambua ubora wetu na vile Mwenyezi Mungu alivyotuumba, maana ya viungo na kila kitu, hakuna binadamu hata mmoja ambaye angefanya dhambi. Sasa Jambo la pili ni lazima tuelewe kwamba Mungu ana mwanzo lakini hana mwisho. Yaani lazima tuelewe hivyo. Katika video zangu ambazo nimezitoatoa mtakuja kuelewa mwanzo wa Mwenyezi Mungu ilikuwaje. Lakini jambo la tatu lazima tuelewe kwamba sisi sote tutaonja umauti. Pale Mwenyezi Mungu aliposema kwamba kila nafsi itaonja umauti, alikuwa na maana endelevu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba binadamu tutakufa mara tatu. Yaani awamu hii tutakuja kufa, alafu tutafufuka. Tukishafufuka kutakuwa na uendelevu tena, tutaishi alafu tutakufa tena, alafu tutafufuka, napo tutaishi tena, alafu tutakufa tena, alafu tutafufuka. Safari zote hizi tutakuwa tunaonja umauti pamoja na Baba yetu Mungu wetu, na tutafufuka naye kila awamu. Sasa hii ina maana kubwa kwamba sisi binadamu tutakufa. Kwa hiyo kuna video nitaonyesha mawe na yani namna zote na maandiko ya Mwenyezi Mungu kwamba tutakufa mara tatu. Sasa katika hali hii Mwenyezi Mungu yeye ameweka na sheria zake na nini, yani kila hatua. Kwa hiyo kama tungejua maana yake kwamba tusingeuana, kwa sababu sheria hizi ambazo yeye ameziweka kwamba usiue, usifanye nini, sijui nini, hizi sheria zitakuja kutugharimu sisi wenyewe katika kipindi kijacho. Yani kama vile wewe unavyomtanguliza mwenzako, kama alitaka kuishi miaka labda 70, alafu wewe umemtanguliza akiwa na miaka 20, kinachotaka kutokea baadaye ukishafufuliwa, yani hali itakuwa ni ile ile ya sasa hivi, sio kwamba tutajazana jazana tu, hapana. Yani watu watapungua na kutakuwepo na nafasi kama hivi hivi za ardhi na kila kitu, kwa sababu wewe utapofufuka, kama ulitaka kuishi miaka 80 na ulimtanguliza mwenzako miaka 50 mbele, manake ni nini? Wewe kama ulitaka kuishi miaka 80, manake utapotimiza miaka 30, manake utaingia katika tumbo la ardhi na wewe utaonja umauti. Yaani utafidia. Maana Mwenyezi Mungu ni wa haki. Kwa hiyo haki itatendeka kama kawaida. Sasa kama uliua watu wengi, manake kwamba kama unapoona mtoto mdogo anazaliwa alafu anakufa mara moja, yaani anatokeza na kufa. Kwa hiyo kuna watu watafufuliwa na kwa sababu ya matendo yao, manake moja kwa moja naye atakufa, manake atakuwepo katika tumbo la ardhi kwa miaka mingi zaidi. Ndipo pale wanaposema kwamba kuna watu ambao wataishi motoni milele. Umilele ule ni kama umefanya mambo mengi zaidi, kwa hiyo itakugharimu mambo hayo. Kwa hiyo hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyopanga. Lakini kwa nini tutakufa mara tatu? Ili tuweze kumfahamu Mwenyezi Mungu mwenyewe vizuri. Yaani sisi binadamu bado hatujamalizika kuumbika. Hatujamalizika kuumbika kwa sababu pale wanaposema kwamba kabla haujafa haujaumbika, na watu wanatafsiri kwamba isije ukamcheka mwenzako labda ana hitilafu fulani, bwana anavuta au labda ni chongo, wewe ukaona, kwa sababu kabla hujafa inawezekana ukapatwa na ajali ama ugonjwa au tatizo lolote, kupona kwake ikawa hujarejea kama vile. Sasa kama hutarikava kama mwanzoni, maana yake ni nini? Unaweza kusababisha labda jicho lako ukawa kipofu au mguu ukakatwa ukawa mlemavu. Na ndio maana ya kwanza. Lakini Mwenyezi Mungu ana maana hiyo na maana zaidi ya maana. Maana yake ni kwamba tutapokuja kufufuka, kuna awamu.
Kwa hiyo awamu ile maana yake ni ile ambayo nimesema kwamba watu weusi watakuwa weupe. Unaona, hiyo ni awamu ya pili. Sasa awamu ya tatu maana yake ni nini? Katika maumbiko ya Mwenyezi Mungu jinsi alivyokuwa anaumbika, alipitia hatua tatu. Sasa zile hatua tatu, hatua ya mwisho ni ile hatua ambayo yani ya X na Y ya kujitengeneza moyo. Sasa kwa sababu X ni tone jeusi na Y ni tone jeupe, Y tone jeupe, manake kwamba X ilienda upande wa kulia na Y ilienda upande wa kushoto ikatengeneza X. X manake ndio iliyotengeneza moyo wako. Nadhani picha nyingi, video nyingi nilizionyesha masuala ya moyo. Kwa hiyo moyo manake ni ukamilifu wa X na Y, na ukamilifu huo ndio uliotoa umbo la Mwenyezi Mungu, sura yake, kama video nyingi nilivyotoa. Kwa hiyo moyo wako hauna dosari, hauna ulemavu. Kwa hiyo hatua ya tatu tutapokufa, manake kwamba tutakuwa tumekamilika kama alivyokuwa amekamilika Mwenyezi Mungu mwenyewe, manake hakutakuwa na mlemavu wala nini. Hiyo ndio awamu ya tatu. Sasa katika masuala ya kidini ukishasoma ile Al-Fatiha kuna dua zile, yani kulu wallahu ahadu na ile kulu auzu birabbin nas na kulu auzu birabbil falaq. Sasa hizi dua hizi zina maana na ndizo maana halisi ya awamu hizi tunazopitia. Kwa hiyo awamu ya sasa hivi ni kulu wallahu ahad, lakini awamu ya pili ni kulu auzu birabbin nas, ndio tunayokwenda sasa hivi ya mabadiliko. Sasa kuna maana ya kwanza ukisoma kulu wallahu ahad wallahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, hii utatafsiri katika maana ya kwanza lakini kuna maana juu ya maana zaidi. Kwa hiyo vitu hivi ni lazima tuvifahamu. Lakini jambo lingine ambalo nataka kuwajulisha walimwengu ni kwamba mpaka sasa hivi hatujui maana ya kibla. Kama tungejua maana ya kibla, watu wasingegombana kwamba haya ni maeneo matakatifu. Na hatujui maana ya kusujudu, na ndio kosa lile lile ambalo lilikuwa malaika hawakufahamu, majini hawakufahamu, kwa sababu sasa hivi tunaweza tukasema kwamba kibla yetu iko kule Maka. Yaani huo ni ufahamu wetu sisi jinsi ulivyo, lakini katika video ambazo zitaendelea nitawajulisha vizuri kwamba kibla niliwaambia kwamba ni sehemu ile ambayo Mwenyezi Mungu alikaa, aliteremka, akafanya uumbaji. Ile ndo kibla, ndo sehemu ile, na ndi katikati kabisa ya dunia ambapo iko Mtwara. Mawe mengi nimeonyesha na video nyingi nimezionyesha. Hiyo ndo kibla. Sasa kibla maana yake ni nini? Ukitaka kuipata kibla asubuhi, jua la asubuhi lile, hakikisha mionzi ya jua inakupiga kwenye ndewe, sikio lako la kulia. Kwa hiyo ukishapata hivyo, maana yake ni nini? Utakuwa umepata kuelekea kaskazini, yani utakuwa umeelekea upande wa kibla. Sasa unapoelekea kibla maana yake ni nini? Kibla ni mahala popote pale wewe ulipo. Kibla ndo maana yake. Nilishatoa tafsiri kwamba dunia ni kichwa cha Mwenyezi Mungu. Alidongoa udongo wake kuwa alidongoa ubongo kuwa udongo dunia Adamu. Kwa hiyo dunia yote hii imeumbwa kwa umbo la Adamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika kwamba kikubwa zaidi kuliko vyote ni Adamu ambaye atakuwa mmiliki wa dunia. Kwa hiyo vitu vyote dunia nzima ni Adamu. Sasa na Adamu manake ni Mungu mwenyewe, ni Mungu tu. Sasa ardhi yote manake ni Adamu, na Adamu ni kichwa cha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu aliumba udongo kutumia ubongo wake. Sasa hapa naomba mnielewe vizuri kwamba kibla popote utaposimama ukielekea upande wa kaskazini, kwa maana kwamba jua likikupiga kwenye sikio lako la kulia, manake labda nisimame kwamba ikiwa umesimama huko hivi hivi, umesimama hivi, jua likakupiga hapa, manake kwamba huku mashariki ndiko kunakotoka jua na huku magharibi ndiko kunakotoka mwezi. Sasa Mwenyezi Mungu nilishatafsiri kwamba amejitafsiri vingine kwamba yeye ni nuru. Kwa hiyo upande wa kulia, jicho lako la kulia manake ni jua upande wa kulia, na upande wa kushoto manake ni mwezi. Kwa hiyo Adamu kamfanya mwezi. Video zingine nilishazitoa maana ya mwezi. Kwa hiyo Adamu ni mwezi, Mwenyezi Mungu ni jua, ndo maana yake, ndo maana ya macho yako hayo. Sasa ukishasimama hivyo, maana yake ni nini? Ukitengeneza msalaba, unapotengeneza msalaba maana yake ni nini hapo? Kwamba umeshatengeneza msalaba. Sasa msalaba, Mwenyezi Mungu hayuko kule Madina wala Palestina. Mwenyezi Mungu yuko juu. Yeye aliteremka moja kwa moja akafanya uumbaji duniani. Sasa ile sehemu aliyefanya uumbaji alipokuwa amekanyaga pale, wewe katika unyayo wako huo, nitaonyesheni picha zingine katika uendelevu wa video. Kwenye unyayo wako katikati kabisa kuna pembe nne. Ukijisachi vizuri, kama mwenzako akikaa hivi, utakuta kuna sehemu hiyo imechorwa pembe nne hivi hivi, alafu pana unyayo. Alafu nilishatoa video za nyuma kwamba sehemu hii hapa pana ramani ya Tanzania na ramani ya Afrika, na ukiifanya hivi tena inakuwa hiyo hiyo ramani ya dunia sehemu hii hapa. Kwa hiyo viungo vya mwanadamu vina tafsiri, kwa maana kwamba sura yako manake ni ramani. Kwa hiyo ramani iko hapa na viganja vyako nilisha tafsiri. Kwa hiyo kuna sura ya Mwenyezi Mungu, hivi vidole vina wasifu wa mitume, yani maana vidole vyako. Lakini ukifanya hivi kuna pembe nne kwenye vidole vyako, na hivyo vidole vyako hivyo vyote hivyo vina maandiko ya Kiarabu, yani vimeandikwa. Damu yako ukijinani vizuri vinajiandika, yani kidole cha Musa, cha Isa, Muhammad na uendelevu wote vina maandiko. Sasa unaposimama hivyo wakati umekimu umesujudu hivi, vitendo vyote ambavyo vinafanyika hivi unafanya hivi vina maana. Hapa moyo wako ule, yani chanzo cha Mwenyezi Mungu, ndio maana unafunga hapa. Kwa hiyo maana yake nini? Mwenyezi Mungu kuumbika kwake yeye kutokana na X na Y mpaka ikajitengeneza moyo, na ndio maana unatakiwa mikono yako uweke hapa usawa wa nani hizi titi hizi hapa nani hizi hapa maziwa au sehemu hizi hapa ufunge hapa, maanake huko ndo chanzo chako, na hiyo ndo nafsi yako, na hiyo ndo mbegu, na hiyo ndo kila kitu. Kwa hiyo unaporukuu mpaka unapokwenda kusujudu, maanake ni nini? Uliposimama hapo, Mwenyezi Mungu ameweka unyayo, alama zile ninazokueleza zile pembe nne, na ukisujudu maanake kwamba una akili Mwenyezi Mungu wako ni mmoja na kuamini mitume wake. Kwa hiyo ukigusa mikono yako chini na hii sijida yako ukawa umegusa, maana yake tayari hapo umeshakamilika kwamba hapa ulipo, yani unahakikisha kwamba ndipo Mwenyezi Mungu alisimama duniani, alikaa na kumuumba mwanadamu. Kwa hiyo maana yake kwamba kibla, kila sehemu utakaye kuwepo duniani ukipata masharti ya kuangalia jua likikupiga huku, maana yake hapo ndio kibla yako umeipata.
Hii maana yake ni kuthibitisha kwamba ramani hizi zote, maana mwili wako na majibu, kwamba hizi ramani zote hizi ndipo Mwenyezi Mungu alipokuwa ametua. Sasa kuna video nitaonyesha moja kwa moja, hizo zote ninazosemea hizi nitazionyesha. Hiyo ndio maana ya kusujudu. Na katika Waislamu niliwaeleza yani kwamba Mwenyezi Mungu yeye hasemi sana, anakupa tu amri kwamba fanya hivi na wewe inabidi utekeleze, kwa sababu kuzungumza kwake inawezekana akili zako wewe haziakiliki. Kwa hiyo anakupa tu. Kwa hiyo Muhammad yeye alimwambia kwamba atumie nembo ya mwezi na nyota. Alafu ukiangalia katika misikiti ambayo iko vizuri zaidi utakuta kule mbele kwenye kinani kule wameweka X, utakuta wanaweka alama ya X, alafu kuna mwezi, alafu kuna nyota. Na nilisha tafsiri kwamba Muhammad alipandishwa daraja la juu na badala yake hakuna mwingine tena. Kwa hiyo nilisha tafsiri kwamba kule kupandishwa daraja la juu, alipandishwa daraja la kuja la Mtume Adam pamoja na Nabii Isa pamoja na Dansiri ambayo mtamuona tu. Hiyo ndio daraja. Sasa Adamu ni nani? Adamu ni Mungu tu. Adamu ni mwezi, na mwezi nilishatafsiri kwamba ni kifupi, kirefu chake ni Mwenyezi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Zile nembo zilizoko msikitini wanazotumia Waislamu, maana yake kwamba Muhammad alipandishwa kwenda kwenye daraja la juu. Daraja la juu kuliko lote ni lile ambalo yuko Adamu, yuko Nabii Isa pamoja na huyo Dansiri. Daraja hili ndio la Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unaposujudu maana yake kwamba unakiri. Hiyo ndio maana ya kibla. Kwa hiyo kibla si kule misikiti Aksa Palestina, na kibla wala sio kule liliko kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huu ni mawazo yetu kwamba tunaugiza, yani kuna masuala ambayo hatufahamu, kama hivi ninavyosema tutakufa mara tatu, tutafanya nini, yani masuala mengi hatufahamu. Sasa kama hatufahamu, tunaweza tukawa tunagombana au tunagombania vitu vingine ambavyo yani viko tofauti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana siri kubwa sana. Sasa jambo lingine ambalo tunataka tulifahamu ni kwamba vile vile kwamba kutokana na mkanganyiko huu binadamu lazima tufahamu kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu kiko kimoja tu. Kiko kimoja tu. Kitabu hiki ni Torati. Mwenyezi Mungu hajatoa vitabu yani zaidi ya kimoja. Alitoa Torati tu. Torati manake ni nini? Amri 10 za Mwenyezi Mungu. Amri 10 za Mwenyezi Mungu. Sasa amri 10 za Mwenyezi Mungu manake ni nini? Ni namna alivyomweleza Adamu kwamba wewe na uzao wako, kwa sababu ni familia moja ya Mwenyezi Mungu, nataka muishi vyema duniani katika hali ya amani na nini, unaona bwana, na unyenyekevu. Na unyenyekevu ni kwa Mwenyezi Mungu, na pia sala na matendo mema, yani ile hali ile ya kuishi. Kwa hiyo zile amri zote 10 zile 10 Mwenyezi Mungu alichokifanya akafanya miadi, ahadi, yani ashahadu la ilaha illallah. No, sasa hii la ilaha illallah maana yake ni nini? Haiji kwa Muhammad tu. Unaona, kwa sababu mitume Mwenyezi Mungu hayuko mmoja. Mitume Mwenyezi Mungu wako watano kama nilivyoelezeni. Sasa maana yake ni nini hapa? Alitengeneza miahadi, yani alitengeneza M, I, A, A na D, miadi ndio hiyo ashahadu, kwamba ninyi muende sasa muihubirie amri zangu 10 hizi ambazo nimezitoa. Na kwa sababu binadamu anakuwepo na anaondoka duniani, kwa hiyo alichokifanya yeye katika mitume wake watano ni kuwekea nembo kama picha za mitume zile, mkiangalia vizuri, kawekewa nembo ile ya pembe nne ambayo hii inazungumzia masuala ya kibla.
Wamewekewa pembe nne wote, ama sura yangu. Sasa maana yake ni nini? Kwamba kila mtume alikuwa anaihubiria Torati. Kwa hiyo Nabii Musa amepewa, yeye amezizungumzia zile. Akaja Nabii Isa. Nabii Isa, si mnakumbuka alisema kwamba mimi sikuja kuitangua Torati bali kuitimiliza. Pale pasipoeleweka mimi ni mwalimu wa kweli. Kwa hiyo yeye alikuja kuihubiria Torati ile ile. Nabii Muhammad na yeye ni hivyo hivyo. Kwa hiyo Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu yalikuwa yanapitia kinywani mwa Muhammad kuja kuwaeleza walimwengu. Hiki sio kitabu, na Mwenyezi Mungu alikuwa anamueleza yale yale ya kwenye Torati. Kama usiue, maana yake kwamba amfai kuuana au usinafanye, Mwenyezi Mungu anahukumu, hahukumiwi, sijui nini kila kitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawa alikuwa anawatia tu kinywani, na yeye alikuwa anawatia kinywani, yote yamejaa kwenye mawe yote, yaani yote, yaani vitu vyote ambavyo Muhammad na Nabii Isa na wote, vyote vile viko kwenye mawe, yaani vyote, maandiko yote, dua zote, kila kitu vipo. Kwa hiyo yeye alikuwa ana nani tu. Kwa hiyo Qur'ani si kitabu ambacho wewe kwa mawazo yako kitakupeleka peponi, hakikupeleki. Yaani kama unajaji hivyo kwamba Injili na Qur'ani, alafu mkawa mnasema hizi ndio njia, kwamba hii ni sahihi, hii ni sahihi, manake huo ni upotofu. Kitabu ni kimoja tu, amri 10 za Mwenyezi Mungu, ambacho yeye mwenyewe nimewaelezeni kwamba dunia ni sufuri na dunia ni kichwa cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alichokifanya yeye ni kuchukua sufuri akaweka, na Adamu ni moja akaweka moja, na sheria zake hakuzizidisha, alitunga 10 tu, maanake alijiunganisha. Hapa naomba muelewe kwamba bado Mwenyezi Mungu amekwenda katika hali yake ile ile ya X na Y, kwa sababu X na Y ni kitu kimoja, kwa hiyo ameunganisha. Kwa hiyo sisi wote ni familia ya Mwenyezi Mungu na kitabu ni hiki kimoja. Kwa hiyo hili ni swala ambalo binadamu hatulifahamu, na watu sasa hivi wanagombana kwamba hii ndio sehemu ya Aksa, maeneo matakatifu, sijui ni kila kitu. Ni kutokana na ugiza wetu kutofahamu maana ya kibla, wala maana ya kusujudu, wala maana ya X, wala maana ya mwezi vizuri, wala maana ya nyota. Kwa hiyo nimependa haya muweze kuyafahamu walimwengu kwamba haya mambo yote haya ni vitu ambavyo havieleweki vizuri, na kama havieleweki vizuri vinaleta mkanganyiko. Sasa mkanganyiko huu nataka niwaelezeni tu jambo lingine ambalo Mwenyezi Mungu mimi amenipa amri ambalo nilikuwa nashindwa kuwaelezeni. Kuna vitu viwili vya mwanzo kabisa amevitanguliza. Jambo la kwanza kabisa azana haitakiwi sasa hivi kuitishwa. Sasa hili ni swala gumu sana ukiwaambia watu kwamba azana Mwenyezi Mungu sasa hivi haitaki. Yaani mtu mwingine ataanza sijui ni mara nini sijui nini, huo una akili sijui nini. Sasa ninawaelezeni moja kwa moja kwamba azana haitakiwi, na anayesema hivyo ni Mwenyezi Mungu na mimi ni X. Nitaonyesheni picha hapa kidogo. Kwa hiyo azana haitakiwi, na azana si kipimo cha utiifu na usawa. Yaani si kipimo cha utiifu na usawa azana sasa hivi, kwa sababu kwa kipindi kile ambacho watu walikuwa hawajui huko gizani, ilikuwa ni sawa, Mwenyezi Mungu ameacha hivyo hivyo. Lakini sasa hivi mimi kila kitu nitawajulisha, kila kitu ninajua, mpaka mitume baada ya kufufuka mimi ninajua, hata mitume wenyewe hawajui. Ninajua Nabii Isa atazaa na mtoto wake atakuwa mtume, picha nazo na majina yao. Ninajua Muhammadi mtoto wake jina gani atakuwa mtume, picha nazo. Mimi nina mambo mengi ambayo mkija kuyacheki vizuri na kuandika, sababu maandiko yameandika na majina, kila kitu kiko wazi.
Kwa hiyo mimi ninawaelezeni moja kwa moja, na hii ni amri ambayo nimepewa kwamba azana haitakiwi sasa hivi na si kipimo cha utiifu na usawa. Sasa kwa sababu gani? Sasa hivi watu wako busy na shughuli zao. Azana inaitishwa, ukienda msikitini unakuta watu watano, watu sita. Azana ni wito wa kuitwa ibadani. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, anatuita njoeni kwenye heri, njoeni kwenye heri. Watu hawataki, watu wanashughulika na masuala ya kutafuta fedha, kutafuta nini. Ukienda msikitini kwenye majumba haya hakuna watu, ni wachache tu. Alafu azana huwa zinapigwa katika mji mmoja, unaweza ukakuta kwamba labda pana majumba ya Mwenyezi Mungu misikiti labda iko 6 au 7. Azana moja ikipigwa eneo lote lile linasikika. Lakini utakuta sasa hapa imeitishwa azana, baada ya muda wanaanza kuswali. Wakisha swali unakuta msikiti mwingine azana, unakuta msikiti mwingine azana. Hawa wanamaliza kuswali unakuta msikiti mwingine azana, yani zinapigwa. Kwa hiyo azana zinabadilika, zinakuwa kelele mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini azana ina matatizo. Ikiwa msikiti mmoja unajaa vizuri, alafu msikiti mwingine unaitishwa azana, watu wanakuwa ni wachache, na misikiti inaendeshwa kunatakiwa kuwepo na maji, kuwepo na umeme, ili watu waweze kumkurubia Mwenyezi Mungu vizuri. Sasa misikiti maana yake itaendeshwa kivipi? Kwa hiyo matokeo yake msikiti ambao haujai watu, shetani ni rahisi kumuingia nani yule imamu, kwamba wewe fanya hivi fanya hivi. Anaweza kaambiwa kabisa kwamba tafuta mifupa ya nguruwe, chimbia huku na huku, sababu nguruwe inapendwa sana. Kwa hiyo kwa sababu ya akili zetu haziakiliki, ukafanya mambo ambayo yasiyopasa, kwa sababu wewe unataka watu wajae, kwa maana kwamba zile sadaka na nini ziweze kuendesha huduma za msikiti. Sasa na kama kuna msikiti unajaa watu, maana yake kwamba msikiti unayejaa watu hapa tayari mtatengeneza kitu kwa hasimiana, yaani maana yake wewe utajiona mnyonge, utajisache kwamba dini yako haupendwi au nini. Haya ni madhara ambayo yanatokea. Lakini kitu kingine ambacho Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata malaika wamezungumzia mambo mengi, masuala ya Alshababi sijui na kila kitu, lakini mimi niko kichwani kwa Mwenyezi Mungu. Sababu nyingine kubwa ambayo Mwenyezi Mungu haitaki azana iitishwe, nimeelezeni kitabu ni kimoja, dini ni moja. Sasa ikiwa azana inaitishwa kuanzia asubuhi, azuhuri, alasiri, magharibi pamoja na insha, ile azana inamtaja mtume huyu mmoja Muhammad, sehemu zote hizo. Sawa. Sasa nimeelezeni kwamba azana ya ile sala ya asubuhi ni ya Mtume Musa, azana ya hii nani, sala ya azuhuri ni ya Mtume Isa, na alasiri ndio ya Muhammad peke yake. Ile magharibi ni ya kwangu mimi, na hiyo insha ni ya huyo mtamuona tu Dansiri. Sasa wewe unatamka unamtaja Muhammad asubuhi, unamtaja mchana, unamtaja vipi, unaona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi na ndio maana anawafichulieni moja kwa moja kwamba azana maana yake kwamba haina usawa, kwa sababu mitume Mwenyezi Mungu hata kama wengine hamwajui, lakini ulitakiwa umtaje Mtume Musa. Yaani pale unapotamka labda unapokwenda tahiyatu pale kwamba unyenyekevu ni kwa Mwenyezi Mungu na pia sala na matendo mema, amani iwe juu yako nabii pamoja na rehema za Mwenyezi Mungu na rehema zake, amani iwe juu yetu na juu ya wale Mwenyezi Mungu atendao mema. Ninashuhudia kuwa hapana apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, na ninashuhudia kuwa Muhammad ni mtumishi wako na mjumbe wako. Sasa hii dua wewe hutakiwi kuitamka asubuhi. Asubuhi unatakiwa utamke kwamba umtaje Musa, ninashuhudia kuwa Mtume Musa ni mtumishi wako na mjumbe wako.
Na zile rehema ambazo wewe unamuomba, zile alizofundishwa Muhammadi, kwamba mrehemu Muhammadi na wafuasi wa Muhammadi kama ulivyomrehemu Ibrahimu na wafuasi wa Ibrahimu, hakika wewe ndio mwenye kusifiwa, mwenye kutukuzwa. E Mola, mbarikie Muhammadi na wafuasi wa Muhammadi kama ulivyombariki Ibrahimu na wafuasi wa Ibrahimu, hakika wewe ndio mwenye kuhimidiwa, mwenye kutukuzwa. Sasa hizi dua unazozitamka hizi unatakiwa uzitamke kwa kila mtume, yani kila sala ya asubuhi umtamkie mtume wake, ndo sheria, huo ndo usawa. Na ukishafanya hivyo, manake ni nini? Mtu utakuwa na deni kwamba asubuhi, manake kwamba ni lazima umwamini Nabii Musa, na ikishafika azuhuri ni lazima ufanye hima ukamwamini nani? Nabii Isa. Ikifika alasiri ni lazima ujue kwamba umwamini mtume wake Muhammadi. Yaani kama hawa wengine sisi hamtufahamu, lakini ulitakiwa ufanye hivyo. Lakini sasa nimewatamkia hapa maana ya miahadi. Miahadi maana yake ni nini? M inasimama badala ya Musa, I maana yake ni Isa, A maana yake ni Ahmadi, A maana yake ni Adamu mimi, na D maana yake ni Dansiri. Ndio maana ya miahadi ile ambayo Mwenyezi Mungu aliwatuma kwamba nyinyi nendeni mkalihubirie hii Torati. Alitengeneza miahadi kwa mitume wake wale, ndio maana hivi vidole vya huku. Kwa hiyo ninachosemea kwamba Mwenyezi Mungu ametaka kufanya mabadiliko kwa sababu inaonekana azana, manake Mwenyezi Mungu anawasubirieni ninyi na watu wanaendelea na shughuli zao, wanafanya shughuli zao nini, kila kitu, hawajali, wanajali masuala ya serikali. Unaona bwana, serikalini huku ukisema naenda kuswali, naambia hapana, wewe itakushinda. Serikali zetu hazina dini, watu ndio wenye imani. Unaona, utakuta watu sasa wao wako makazini tu, Mwenyezi Mungu anawaita, nyinyi hamuendi. Unaona, watu wako kwenye bizi kutafuta biashara, unaona bwana, lakini huku kote huku watu wanawahi. Yaani kazini hakuna wito wa kusema jamani, sasa hivi napigwa sijui azana sijui au kengele kwamba muwahi, hakuna. Mtu anajua kabisa kwamba saa 2 kazini, kwenye majumba ya makahaba, unaona bwana, mtu ukiambia bwana njoo in time anafika. Unaona kwenye masuala mengine, lakini upande wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuita, aliyekuumba, aliyetoa riziki, we huendi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika dakika hizi za mwisho, siku hizi za mwisho za miaka 25.5 iliyobaki, Mwenyezi Mungu hataki kumshurutisha mtu kumwita tena kama tunapofanya sasa hivi. Na ndio maana nimejaribu kuelezeni kwa urefu, kwa sababu unajua kama ufahamu na umesoma unaweza ukasema wewe una akili si nini, lakini maana halisi ni hiyo. Kwa hiyo hapa nilikuwa nawaeleza upande wa Waislamu waelewe hivyo. Sasa kikubwa ni nini? Kwamba akili ni nywele, kila mtu ana zake. Hakuna upamoja wa watu kukubaliana kwamba jamani, tufanye hivi tufanye hivi, hakuna. Ni we mwenyewe, ni we mwenyewe. Nimeelezeni kwamba kitabu ni kimoja, dini ni moja, mitume wote ni hao. Na miaka hii niliitafsiri kwenye video vya nyuma kwamba miaka 20 ni miaka ambayo wewe miaka 10 ukishatubu kwa mambo yako unayofanya, miaka 10 Mwenyezi Mungu anakusamehe. Sasa akishakusamehe maana yake kwamba sio unaingia peponi, uingii peponi, amekusamehe adhabu. Sasa adhabu, kanuni, unaweza kukuta labda utakuwa motoni miaka 3. Mwenyezi Mungu yeye hatumii namba moja wala nini, anatumia sufuri tu. Kwa hiyo kanuni kama ni miaka 3, yeye anakuja anaweka sufuri, inakuwa miaka 30. Kwa hiyo utaenda jehanamu miaka 30. Sasa unapotubu, Mwenyezi Mungu anachofanya yeye anakuja kuiondoa sufuri. Sasa tatizo lingine hilo, wewe kama ulifanya nini, ulizini, uliua, hii ni tatizo lako linabaki pale pale. Kwa hiyo maana yake ni nini? Miaka 10 anakusamehe. Sasa ukiendelea kutubu, unatubu, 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 unalilia makosa yako na nini, Ukitimiza miaka 10 mingine, maanake ni nini? Mwenyezi Mungu anafuta kosa lako. Kwa hiyo akishakufuta kosa lako wewe hapo motoni huingii, hapo huingii hapo. Sasa miaka 5 iliyobaki katika ile miaka 25, miaka 5 ile iliyobaki maanake ni nini? Ile miaka 5 anapanga madaraja. Ndio maana angalia miguu yenu ya chini hiyo, kwenye miguu, vidole hivyo vya miguuni hivyo vimewekwa katika mpangilio, cha kwanza, cha pili, hizo ni madaraja. Hiyo first class, kuna second, third, fourth na fifth. Kwa hiyo ni bora wewe hata kama ulikuwa tajiri mkubwa duniani, ulikuwa na cheo kikubwa duniani, ni bora sasa umkurubie Mwenyezi Mungu, moto usikupate, aingie shetani yeye mwenyewe, wewe ubaki kwenye daraja, kwa sababu mpaka sasa hivi duniani watu wanaishi. Kuna watu ambao maisha yao ni hohohahe, lakini wanaishi vizuri tu. Hawana pesa, hawajui kwamba watapata pesa lini, lakini wanaishi vizuri, wanalala kila kitu. Kwa hiyo ni bora wewe uwe hivyo, na ndio lengo la Mwenyezi Mungu ambalo amelitoa na mimi amenileta kipindi ambacho ni kigumu kwenu. Kwa hiyo ninaposema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Hapa tusidanganyane. Kama unataka kuukwepa moto, kama unataka kuukwepa moto, ni lazima uswali mara 5 kwa siku kwa miaka 25 yote. Msipotaka hivyo, ndio maana niwaelezeni kwamba mimi nitakuwa miongoni mwa watu ambao nitawatumbukizeni ninyi kwenye moto, kwa sababu ninawaelezeni na mnaweza kusema mpaka afike Nabii Isa. Sasa kama Nabii Isa atakuja baada ya miaka 10, maana yake wewe utapata nafasi ya kusamehewa tu, lazima utaingia motoni, lazima atakusamehe. Yaani kama ulitaka kuingia miaka 30 utakuwa umeokoa tu miaka mingine, lakini miaka 3 lazima uingie kwenye moto. Kwa hiyo ninawaelezeni haya kwa mambo haya ambayo hamufahamu, mpate utangulizi. Sasa hii ni hatua ambayo nimefanya utangulizi kama ujumbe kwa ulimwengu, lakini niliwaelezeni kwamba changing ile ambayo inakwenda ni katika kumfahamu Mwenyezi Mungu jinsi alivyokuwa ameumbika, hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sasa hatua ya pili ambayo niliwaelezeni kwamba weupe watakuwa weusi na weusi watakuwa weupe. Yani changing, mweupe atakuwa mweusi na mweusi atakuwa mweupe. Sasa hivi nataka nionyeshe moja kwa moja muone hizo picha, maana mimi sipendi kuongea tu hivi, napenda kuongea kwa picha na maandiko ili muweze kuona. Kwa hiyo baada ya kutanguliza ujumbe huu nasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, akili ni nywele, kila mtu ana zake, wallahu alamu. Twende kwenye kuona walimwengu jinsi tutakavyobadilika rangi zetu.